Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 5 ya simulizi Karma by Salma. Karma ikiwa inamaanisha kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Na tukirudi nyuma kidogo katika sehemu ya 4 mwishoni kabisa tulishia pale ambapo Anita alikuwa ameweza kuuza bikirai kwa shilingi milioni 1 na kumtumia Salma ambaye alipaswa kuweza kutoa hela hizo ili Kibibi pamoja na mwanawe aweze kufanya matibabu katika hospitali. Lakini inaonekana tuliweza kuona kabisa Salma akiamua kuingia mitini baada ya kutoa zile pesa na kuvunja vunja laini, akaamua kutimka nazo ile milioni 1. Anita baada ya kufika hospitali alipewa taarifa hizo na ndipo alipoanza kutoa laana kwa Salma akimwambia, wewe Salma mbwa ulaaniwe, na wewe mbwa ulaaniwe kabisa. Kilichoendelea basi ndio tunakipata ndani ya sehemu ya 5 ya simulizi Karma by Salma. Hakikisha uko pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Kama bado hujasubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, fanya hivyo, kwa sababu simulizi inapatikana huko na simulizi nyingine nyingi tu na nzuri zitakuwa zinapatikana huko. Lakini pia kama huja download Android application inaitwa SMX hapo, fanya hivyo kwa sababu huko unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Mtunzi wa simulizi akiwa ni BSR Rashid Ramadhani, mimi director Owen, na simulizi imeandaliwa kutoka na Simulizi Mix Entertainment. Twende basi moja kwa moja ndani ya sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea. Alizidi kutoa laana Anita ambazo singeweza kusaidia kwa lolote lile. Kibibi aliingizwa ndani ya chumba kimoja kwa ajili ya kufanywa check up. Hansi alionekanika kutokuwa na raha kabisa akiwa anamwaza sana mwanae Zena. Una shida gani mume wangu? Aliuliza Teddy. Ah, mimi bwana watoto wangu siwezi kabisa kukaa nao mbali, yani siwezi kabisa. Unamaanisha nini? Aliuliza Teddy. Ah, Zena atakuja kuishi hapa hapa na sisi, na pia Kibibi akijifungua huyo mtoto mdogo na yeye pia atakuja kuishi hapa. What? Mimi ndo nishike mavi alafu mamake yeye aletustarehe huko? Hapana, nitaleta na mfanyakazi, hivyo wewe hutafanya lolote juu ya wanangu. Hapana, watoto wako hawawezi kabisa kuingia nyumba yangu. Kumbuka kwamba ni nyumba yangu alisema Teddy. Sawa, basi mimi nitaishi utakapokuwa naishi wanangu. Anselini aliinuka na kuanza kuondoka. Unaenda wapi sasa? Aliuliza Teddy na kumfuata akamzuia. Kutafuta nyumba kwa ajili ya kuishi mimi na wanangu. Anselini, uko serious kweli? Kwa nini kuongope? Mimi sihitaji watoto hapa, lakini sisema kwamba sikuhitaji wewe hapa. Mkeo ana nguvu, ataishi nao. Kwa nini sasa usimwachie tu mwenyewe? Mimi nitakuzalia watoto wengine. Ah, nilipata tabu sana kumpata Zena ise. Tena tabu ikaongezeka zaidi hadi Kibibi akashika ujauzito wa pili. Siwezi kabisa kuwapoteza watoto niliowapata kwa tabu sana kwa ajili yako. Unamaanisha nini? Kama mimi sina thamani au? Aliuliza Teddy. Nikuweka wewe na wanangu thamani sana, watoto wangu wana thamani kubwa kuliko wewe. Teddy alimpiga kibao Anselini na Anselini alitabasamu tu. Mimi siwezi kubadilisha kauli yangu Teddy. Thamani eh? Anselini alihitaji kuondoka na Teddy alimkamata tena kwa mara nyingine. Anselini, sio kwamba siwataki watoto wako hapa. Naogopa mimi. Yaani wanaume wengi hufanya hivyo hivyo na mwisho huwarudisha wake zao nyumbani na muda mwingine hukutana nao tu kisha kusingizia kwamba eti watoto. Ah, mimi siwezi kufanya hivyo Teddy. Niamini mimi mpenzi wangu. Nimekuchagua wewe badala ya Kibibi na siwezi kabisa kumchagua Kibibi badala yako. Unajua kwamba nimetokea kupenda sana hadi nashindwa hata kujielewa. Unaniahidi? Aliuliza Teddy akiwa anajiliza. Ndio. Mimi nataka watoto wangu tu, Kibibi hata sina shida naye. Sawa, nakuamini, alijibu Teddy na kumkumbatia Hanselini ambaye alimshukuru. Watoto eh? Sawa, utaona kama watakuja hapa au wewe kama utaondoka katika hii nyumba, alijisemea ndani ya moyo wake Teddy. Anita kwa mara nyingine alirudi tena kwa Abasi. Anita, bikira wangu, niambie. Ah, Abasi, mimi sasa hivi sina shida na hela tu sana yani. Najua ulishanieleza kila kitu. Abasi alitoa cheki yenye kiasi cha shilingi milioni 5 na kuweka mezani. Asante, alishukuru Anita akipiga magoti na kuzidi kumshukuru, na alitaka kuichukua cheki na Abasi alizuia. Anita, unajua kabisa kwamba siwezi kupatia fedha bure. Abasi aliita Anita na kumtazama kwa masikitiko sana. Siwezi kukupa bure Anita. Mimi pia sizipati bure eti. Sawa, wacha basi nipeleke kisha narudi. Na kuamini Anita. Na mimi nitatunza imani yako juu yangu. Anita alichukua cheki ile na kuondoka. Abasi alibaki kutazama sehemu za nyuma za Anita na aliita Anita. Anita alisimama na kugeuka. Abasi alimfuata kisha akamminya sehemu zake za nyuma na kumbusu huku akirudia kauli yake na kusubiri. Anita alitoka nje ya nyumba ya Abasi na kubaki akilia tu. Nilijitunza sana kwa ajili ya mume wangu, ila maisha yangu yote yameharibika kwa ajili ya Teddy tu yani. Alikumbuka namna ambavyo alikuwa amepigwa busu na Abasi. Ama hakika pesa inauza utu wa mtu.
Sikuwahi kumkubali Abasi kwa sababu ana tabia za kipuuzi tu sana, na nimejipeleka mwenyewe, ila dhambi Teddy na iwe juu yako na machozi yangu na utu wangu na thamani yangu vyote vinakulilia wewe Teddy. Tukirudi upande mwingine. Hapana, na tena uchunge lile bakuli lako hilo, alizungumza mganga na kukata simu. Teddy alitupa simu yake kwenye kochi kwa hasira kweli kweli. Na kama unashindwa kumtenganisha baba na wanae kwa miko yako ya kiganga tu, mimi nitawatenganisha mwenyewe. Asa subiri uone we mganga wa kipuuzi kabisa wewe. Kama nitashindwa kuwatenganisha Asili na anaowaita wanaye, utaona sasa. Teddy alitazama simu yake aliyokuwa ameitumia kumpigia mganga wake wa Kongo. Baada ya siku mbili. Abasi, nakuja jamani, nilikuwa naweka mambo sawa hapa nyumbani ndo nije, siwezi kulaghai. Tatizo utakuja saa ambazo mimi nitakuwa sina hamu na kitu nataka kunipa. Je, utanirudishia hela yangu? Hapana, nakuja leo, haitapita, mimi nakuahidi. Alisema hayo Anita huku akiwa anamtengea Kibibi bakuli la mtori. Haya, nakusubiri mai wangu. Abasi alikata simu na juu ya dressing table yake yalionekana mafuta ambayo hutumika kama kilainishi. Then Kibibi na kitoto chake, mimi naenda kukutana na Abasi, alijibu Kibibi na kutabasamu. Natamani hata kama ningemfahamu nimshukuru. Yaani wewe na yeye nyote wawili mna mioyo ya ajabu sana. Yaani Mungu ajalie muishi maisha ya amani kabisa na mzidi kupendana hivi hivi, tena msaidiane kwenye shida na raha. Amin, aliitikia Anita ambaye hakuhitaji Kibibi ahofu chochote juu yake. Hivyo aliongea uongo mtupu kumhusu Abasi. Alibeba pochi yake na Zena akamwambia, njoo nikunongoneze anti. Anita aliinama kidogo kwa ajili ya kumsikiliza Zena. Niletee chocolate kisirisiri eh? Haya, nitakumbuka, alijibu Anita, na Kibibi alitabasamu na kusema, sipendagi watu wanongonezane mimi. Anita alicheka kisha akambusu na kumwambia, mzee naye mama ale na amalize chote, asipomaliza nikirudi tu uniambie sawa? Haya, usisahau. Anita aliondoka na Kibibi alimtazama binti yake. Sitopenda tena umombe chochote anti, hivi alivyoweza kutupatia vinatosha sana kwa sasa, usimombe kitu sawa eh? Ah, nimemuomba tu chocolate bwana. Zena, nimesema usimombe chochote, alikazia Kibibi na Zena alijibu sawa. Anselini, punguza jaziba mume wangu, tutajua tu mahali ambapo walipokwenda. Wapi sasa? Yaani kuanzia jana namtafuta tu simuoni. Mpigie simu shoga yako mwambie anipe tu mtoto wangu Zena, huyo mjinga mwenzie mimi sina shida naye kabisa. Nampigia kwa namba ipi sasa na hapatikani? Aliuliza Ted na kujaribu kupiga namba za ile laini ambayo alikuwa ameipotezaga na kuandika jina la Anita. Anselini, mimi sitakuruhusu uniletee takataka yote ya Kibibi ndani ya nyumba yangu. Kwani inavyoonyesha kabisa kwamba dawa hazijaweza kukuathiri wewe usiwapende watoto wako. Na hofia kabisa huenda watoto wako wakawa ndio chanzo cha wewe kurudi tena kwa Kibibi, na hilo sitaruhusu kabisa. Hapana. Anita aliruka kitandani na kumtizama basi. Unataka kunifanyia nini? Aliuliza Anita. Kufanya nini? Nataka kukutumia, kwani unanipangia mimi hapa kuingiza? Abasi, mimi kulala na wewe haimaanishi kwamba bado sijiheshimu, najiheshimu sana. Na kama hili tatizo lingekuwa ni langu na njia yako ya kunipatia pesa ingelikuwa ndo hii, na kwa pia wala usingenitoa usichana wangu mimi. Na nitafanya kila kitu ila sio ufusi kama unataka kunifanyia. Hala, unasupuruje kwanza kutaka kunitumia kinyume na maumbile wewe? Mbona matatizo ya watu wewe ndo unaona kama ni faida kwako? Anita, sihitaji risala zako. Aidha ukubali niingie huko na kukutaka au unirudishie fedha zangu. Nipe siku 5, nitakurudishia. Anita aliokota gauni lake na kubeba pochi kisha akajaribu kufungua mlango ambao haukufunguka. Anita, Anita, Anita. Unajua kama muda mwingine ni vizuri kama utatumia akili yako kuliko hisia zako. Yaani uchukue pesa zangu uzitumie ndani ya siku 2, alafu niambie kwamba nikupe siku 5. Baby, nilikwambia sina pa kuzipeleka hizo pesa au? Eh? Nina gari ambalo linahitaji mafuta, mlinzi ambaye anahitaji nimlipe, mpishi na kila kitu, alafu from nowhere tu unanipangia kwamba unipatie lini fedha zangu? Hivi are you out of your mind? Anyway, sihitaji kuongea sana, chaguo ni moja tu. Unipatie fedha zangu muda huu huu au unipe hicho ninachokitaka. Abasi, labda hujawahi kunielewa. Na hutawahi kunielewa kwa sababu unatumia fedha zako badala ya kutumia akili yako wakati unapokuwa unafikiria jambo. Anyway, mimi sina fedha zako kwa sasa. Sasa hivi naongelea, na siwezi kuingilia kinyume na maumbile. Tumeelewana?
Hivyo nipatie tu funguo mlango mimi niende ama? Aneti aliingiza mkono kwenye pochi yake na kutoa bastora. Ukose fedha na ukose na uhai wako. Abasi alimtizama kwa tabasamu na kumwambia, utalipia hili. Kisha akaenda kufungua mlango na kurudi nyuma. Anet alibeba na ATM kadi ya Abasi kisha akamjibu, natumani kwamba tutawahi kuonana. Alichomoa ufunguo kisha akatoka nje na kumfungia mlango ndani ya basi. Umejaribu vizuri sana Anita. Umejaribu sana. Abasi alimpigia simu mlinzi na kumuita amrudishe Anita ndani, aidha akiwa hai au amekufa. Anita alijitengeneza vyema kabisa na kuanza kutoka ndani akiwa hana wasiwasi, kwani alijiaminisha kwamba atatoka akiwa salama kabisa. Alifika getini na kumwaga mlinzi. Bye, bye. Alijibu mlinzi na Anita alifungua geti. Ghafla alipigwa na kilungu kichwani na kumfanya apoteze fahamu. Alijiona fahamu zake na kujikuta akitumika sehemu ambayo alikataa kwamba asitumiwe na Abasi. Alianza kupiga kelele za uchungu kweli kweli na kuumia, lakini hazikuweza kumfanya Abasi asitishe kile alichokuwa anakifanya dhidi yake. Alizidi kulia huku Kibibi akionekanika kuwa na wasiwasi na Teddy akigonga cheers na glasi mbili alizokuwa akizinywa yeye mwenyewe. Anselini na watoto wake, watoto wake na Anselini. Sawa, tuone mtafika wapi. Palikucha na bado Kibibi alionekanika kuzunguka zunguka katika nyumba ya kupanga aliyokuwa ameachwa na Anita. Mbona na wasiwasi sana mimi jamani? Vipi mama? Aliuliza Zena. Hamna. Umesha kunywa chai? Aliuliza Kibibi. Ndio. Sawa. Una wasiwasi juu ya anti? Kibibi aliitika kwa kichwa ishara ya ndio. Ah, sawa. Vipi na shule ndo hutaki kwenda tena? Aliuliza Kibibi na Zena alitabasamu tu. Kuanzia mwezi tu mtoto alihamishwa hii shule? Aliuliza Anselini kwa mshangao sana. Ndio. Ada ilishindikana kulipwa. Kwani hujui chochote? Mkeo alisema kwamba hamna uwezo wa kuweza kumlipia ada, hivyo tulimpatia tu uhamisho. Shule gani? Aliuliza Anselini. Muda kidogo alionekana akiwa anaitizama shule ya msingi iliyokuwa na watoto wengi wakiwa wako nje, kwani ilikuwa imeshafika muda wa break. Alibaki kuwatizama namna watoto wale walivyokuwa ni wengi wengi wakiwa wamepokonywa tu vitu vyao walivyokuwa wamenunua, baadhi wakiwa wanakimbizana na kuondoka na kudondoka chini. Alifika ofisini na kuonana na mwalimu mkuu Zena Hanselini. Kwanza ni mtoto ambaye alipenda kujitenga sana na mara nyingi alionekana kwamba ni mwenye mawazo, na hata mara nyingi alihitaji kuhamishwa shule kwa sababu wenzake walikuwa mtoto wangu yuko wapi? Ana wiki ya tatu sasa hivi hajakanyaga shule. Naomba namba za mama yake. Tukirudi upande wa Anita, alipelekwa hospitali na hii ni baada ya kuharibiwa vibaya sana na Abasi. Alitoa fedha kidogo na daktari alimhudumia Anita. Anita akabaki kumtizama Abasi kwa hasira nyingi, ila bado haikusaidia kitu. Saa 9 alasiri ilitimu na Anita alirudishwa katika chumba chake alichokuwa amepangisha. Yule dada ulisema kwamba unakaa naye yuko wapi? Aliuliza Abasi. Wewe inakuhusu nini? Shida yako ni mbishi sana na ndio maana ukaumia kwa kiasi kikubwa. Yaani siwezi kukuacha hapa mwenyewe na hali yako bado sio nzuri. Usijifanye kama unanijali, sawa eh? Wakati wewe ndiye ambaye umenisababishia yote wewe. Najua ni mimi na bado nina matumizi na wewe, na hii ndio sababu na kushughulikia. Unajua Anita kwamba mimi nakupenda kweli, na ila wewe tu ndio ambaye waga unielewi. Abasi, naomba uondoke. Sawa. Alijibu Abasi na kutoa kiasi cha fedha kwenye wallet na kuweka mezani kisha akaondoka. Anita aliteremsha machozi ya kutosha na kubaki akilia tu, na alijivuta na kutoa simu yake kwenye kipochi kisha akaiwasha. Ilipowaka tu hapo hapo ilianza kuita. Alijifuta machozi na kujikaza. Hello. Oh, afadhali hata umepokea simu mdogo wangu. Mbona hujaja kuanzia jana? Abasi kaning'ang'aniza tu hapa, nadhani kwamba nitakaa siku mbili tatu hapa kisha nitakuja. Ah, basi sawa. Ila usizime simu, umenipatia wasiwasi kweli yani. Usijali. Vipi, wazima nyie? Kabisa yani. Haya basi usizime simu maana si nilikuwa na wasiwasi mzito kweli kweli juu yako ujue. Usijali da. Ghafla Kibibi alianza kupiga kelele. Nini dada? Aliuliza Anita na kurupuka kutoka kitandani. Nadhani wakati wa kujifungua umefika. Nakuja, alijibu Anita na kutoka kitandani haraka haraka. Ai, alipiga kelele kidogo kabla ya kujikaza kutembea huku akibeba fedha ambazo alikuwa zimeachwa mezani na Abasi. Kibibi alikimbizwa chumba cha kujifungua huku Anita akisimama na Zena wakiwa wamekumbatiana. Atakuwa salama tu eh, alijibu Anita, na kweli Kibibi alifanikiwa kujifungua pasina shida yoyote ile. Hongera, umepata mtoto wa kiume, alisema Anita akimbeba mtoto mdogo wa Zena.
Wow, Anselini anapenda sana mtoto wa kiume. Aliyasema hayo kibibi na kunyamaza baada ya kuona binti yake akiwa anamtazama kwa jicho baya. Dakika chache tokea hapo Anselini alikuja mbio mbio kweli kweli. Alifika na kumuuliza nesi mmoja, mke wangu amejifungua leo mtoto wa kiume, yupo chumba gani? Nesi Yasinta, hivi ile mara alijifungua mtoto wa kiume si alishaondoka? Ndio. Kaenda wapi tena? Ah, kama ni mkeo kwa nini asikwambia alipoenda? Kwani wewe nani kakwambia kwamba mkeo amejifungua mtoto wa kiume? Aliuliza nesi. Kuna message nimetumiwa na namba ngeni. Ah, hebu niache mimi niko na kazi nyingi bwana. Nesi aliondoka na kumwacha Anselini. Hansi aliita Teddy na kumshika mkono. Niache, alizungumza Anselini na kumsukuma. Kwa bahati mbaya hiyo ikampeleka Teddy kudondoka chini. Anselini alikimbilia mpaka mapokezi kwa ajili ya kuomba details zaidi juu ya mkewe na watoto wake. Ha? Teddy alishangaa na kuinua macho yake kisha akamtazama Anselini. Ni hao watoto wako ndio eh? Ndio wanakuzuzua eh? Sasa omba Mungu nisiwapate kabla yako, maana nitawaua wote. Alikula kiapo hicho Teddy akiwa anazidi kumtazama Anselini. Salma alionekanika akiwa amejificha. Mungu wangu, najua kwamba nilifanya makosa, ila ili Mungu anisamee, lazima nimrudishe kibibi kwa mumewe. Alitazama simu yake aliyotuma message na kutuma message ya pili kwa Anselini. Anselini alifungua simu yake na alisoma message, ilikuwa na jina la mtaa na namba ya nyumba. Alijua fika kwamba ni mahali anapoishi mkewe pamoja na watoto wake. Alitoka mbio mbio huku Teddy akiwa yuko nyuma yake, naye Salma aliwafuata huku akihakikisha kwamba wamuoni. Anselini alifika katika nyumba aliyokuwa ameelekezwa na alianza kuita, Zena! Zena! Aliita tena kwa mara nyingine na bado palikuwa kimya. Alitoka mwanamke mmoja katika chumba kimoja. Mama, samani, nina watoto wangu wawili, mama yao amewatorosha, mmoja ni mkubwa na mwingine ni mchanga kabisa, amezaliwa leo, wanakaa chumba kipi? Hapa tuna watoto, alijibu mwanamke yule. Huyo rafiki yako anaitwa nani? Aliuliza Anselini akimgeukia Teddy. Anita, alijibu Teddy. Anita mbona hanaga watoto? Alijibu mama yule. Anita ndo yuko na mke wangu, na mke wangu ndiye mwenye watoto wangu mimi, alijieleza Anselini. Anita hajawahi kujaga hapa na mwanamke yoyote mwenye watoto tena, siku hizi hata akagi sana hapa. Alikuja tu na dakika kadhaa tu akawa ameondoka, labda kama huyo mkeo na mwanao ndo au wanao amewapangisha kwingine. Naomba namba zake, alisema Anselina. Mwanamke yule alitaka kumpatia namba. Ngoja nimpigie. Teddy alisema hayo na kupiga namba zake tena ambazo hazikupatikana, kisha akaweka loudspeaker. Hapatikani. Poleni eh. Mama, namba zangu naomba nikupe, siku yote Anita akija hapa basi unipigie tafadhali eh. Anselini alitoa namba zake na kumpatia yule mama, kisha akatoa na fedha kiasi akampatia. Usijali kijana wangu, yani siku akija tu mimi nakupigia, alizungumza mama yule akiwa anaachia tabasamu. Salma alibaki akiwaza, sasa itakuwa amepanga wapi sasa? Lazima nijue ili niepukane na hii fedheha, yani nimeiba fedha na mimi nimeibiwa. Keupe hadi raha jamani, alijisemea Anita huku akiwa amembeba mtoto na ikibibi akiwa katika usingizi mzito kweli kweli. Alimtazama na kujikuta akilia tu kila akiwa anamtazama kibibi. Aliyafuta machozi yake na kumtazama mtoto yule mdogo aliyembeba mikononi mwake. Mungu akujalie usiwe na tabia kama za babako eh. Aliyasema hayo na kufuta machozi yake, na hapo simu yake iliita. Alifuata na kutazama nani alikuwa anampigia. Abasi. Alifyonza na kutaka kukata simu ila alijifikiria kidogo kisha akaipokea. Hello. Ya, vipi hali yako? Hivi basi unanitakia nini hasa wewe Filauni wewe? Nataka kujua tu hali yako mke wa Filauni. Anyway, na kutumia kidogo hapa kwa ajili ya supu, alafu nilihitaji kwamba kesho tuonane. Nimekumi sana mke wangu. Ulaaniwe mpuuzi mkubwa wewe. Alikata simu Anita na mtoto alianza kulia baada ya Anita kufoka kwa sauti. Basi toto nyamaza mwaya eh. Alitoka naye na kuzidi kumbembeleza. Salma aliita Ted na kusikitika. Najua unahitaji fedha, mimi nitakupatia fedha ya kutosha tu, ila sitisha kumtumia message Hanselini juu ya kibibi, maana namba hii ni yako najua. Ni kweli nahitaji fedha, lakini sio fedha za kusababisha kilio kwa wengine. Nimeshakosea mara moja Teddy, sitakosea tena kwa mara nyingine, na nakupa milioni 3. Hapana Teddy, milioni 5 chukua. Nakupa milioni 10 kama utaniambia mahali walipo kibibi na Aneti, tena nakupa keshi, ila sasa hivi na kutumia milioni 5 kwenye simu ili uniamini mimi.
Salma alibaki kimya na Teddy alitabasamu kwani alishatambua Salma kabisa hawezi kuruka juu ya hela bana. Ngoja tuone. Basi miezi miwili ilikata pasina mtu yoyote kujua mahali alipo Teddy wala Anita, na hiyo ilianza kumpa wakati mgumu Anselin na kumfanya Teddy asifaidi chochote na juu ya vile vyote alivyokuwa anavipambania. Kwa hiyo Anselin, hatuli wala hatunywi chochote katika nyumba, ni wanao tu wanao. Kwani mimi sina uwezo wa kuzaa? Teddy, wale ni watoto wangu na kibibi hawezi kunitenganisha nao hata kidogo. Yaani nakuapia kwamba nitawapata watoto wangu, wewe subiri na uone. Anselini alimpisha na kuondoka. Haya, unaenda wapi tena? Maana hata dakika 10 tu hujamaliza humu ndani. Kuwatafuta wanangu. Anselini, ukae basi hata ule. Siwezi kula kwa starehe wakati sijui kama wanangu nao wanakula au vipi. Aliuliza Teddy kwa kugura na kufyonza kweli kweli. Alichukua simu yake na kumpigia Salma. Halo Salma, usitaki kuniambia mpaka sasa hivi hujui wapi anapoishi? Eh? Hujui wapi anaishi Anita na pesa yangu umeshakula? Hapana, nimeshapajua ila kukaa kimya inamaanisha kwamba nahitaji fedha zaidi. Alijibu Salma akiwa amekamata mtoto mdogo wa kibibi mkononi mwake. Mtoto alianza kulia na Salma alimuuliza, umesikia sauti hiyo? Anaitwa Gerard, Gerard Hanslin. Na nadhani Hanslin anapenda sana mtoto wa kiume. Sasa kama nitamwambia Hanslin ya kuwa nimempakata mwanae, na hakika dau lake litakuwa nono zaidi ya la kwako. Nakupa dakika 5 ufikirie kama unaweza nipatia milioni 20 nami nikupatie huyo mtoto. Alikata simu Salma na kutabasamu huku akimtazama mtoto mdogo Gerard. Anita alirudi kutoka chumbani akiwa na nguo. Na kuambia kulea shughuli kweli kweli yani. Haya, acha nimvalishe nguo sasa. Kibibi yuko wapi? Yeye katoka kidogo, nadhani hajaenda mbali maana kaenda na Zena. Anita alimchukua Gerard kutoka mikononi mwa Salma. Nashukuru sana shoga yangu kwa kuweza kuniamini. Ukweli ni kwamba zile hela mimi sikwenda kuzichezea, nilienda kufungulia biashara na sasa imelipa. At least hujana roho ya Teddy. Message iliingia kwenye simu ya Salma na alipofungua ilikuwa message ya Teddy. Milioni 15, njoo na huyo mtoto nakupa cash. Salma alitabasamu na kumtazama Anita ambaye bado alikuwa busy akimvalisha nguo mtoto. Simu yako inaita. Alisema uongo Salma, na Anita alitulia tu akisikiliza kama kuna simu inayoita. Hamna mbona. Simu inaita bana. Embu nenda ndani ukaitazame nikusaidia hapa. Sasa Salma, simu ite kweli nisisikie usikie tu shogangu kweli? Aliuliza Anita na kutoka akiwa anaelekea ndani. Salma alimbeba mtoto haraka haraka na kuchukua kikoi cha Anita kisha akajifunika na kumfunika mtoto vyema. Alitoka getini na kwa mbali Zena alimuona. Mama, Auntie Anita anaenda wapi? Aliuliza Zena na Kibibi alimtazama. Atakuwa haendi mbali, alijibu Kibibi na kuamini kabisa kwamba yule ni Anita. Anita naye alitoka ndani na kuto kumuona mtoto. Ameenda wapi yule naye? Anapendaga watoto yule, hapo utakuta tu kaenda kumtembeza nyuma ya nyumba huko. Anita alifungua mlango na kuzunguka nyuma ya nyumba. Wakati huo nao Zena aliingia ndani na mama yake. Salma wakati anaingia ndani ya taksi alidondosha kikoi kile cha Anita na kumtaka dereva taksi aendeshe gari. Anita alipomkosa Salma nyuma ya nyumba aliamua kutoka nje na kusema kwamba huenda ametoka naye nje ya geti. Mama, mtoto yuko wapi? Aliuliza Zena. Si umemwona Anita ametoka naye kule nje? Hajui hata kama mtoto bado mdogo kabisa yule. Sema tu atakuwa hajaenda mbali, tumsubiri. Anita akiwa amesimama barabarani huku akijiuliza Salma ameenda wapi, alinua simu yake iliyokuwa mkononi mwake na kumpigia. Simu iliita na haikupokelewa. Kaenda wapi na mtoto jamani huyo? Akiwa anasogeza hatua zake mbele ili kumtafuta maeneo ya karibu, aliona kile kikoi chake. Hichi kimefikaje huku? Alikiokota na kusema, huenda sijamtafuta vizuri, hawezi kuwa ameenda mbali kote huku yani. Anita alirejea akiwa na kikoi chake. Auntie, mtoto yuko wapi? Mbona hujarudi naye? Aliuliza Zena. Sijarudi naye? Aliuliza Anita kwa mshangao na Kibibi alimtazama. Mbona kama umeuliza hilo swali kwa kushangaa sana? Mtoto wangu yuko wapi? Mtoto Salima ndo anaye? Salima gani? Halafu Salima yupi? Nimekuwa nimetoka na mtoto wangu hapo nje ya geti ukiwa na hichi kikoi, halafu sasa hivi narudi na kikoi kitupu, afu nasema mtoto Salma ndo alikuwa naye? Kibibi aliuliza. Alitoka na mtoto nje, ina maana kwamba amemwiba mtoto au? Anita aliita Kibibi na kucheka. Usinifanyie mimi utani wa hivyo bwana. Najua kwamba ni birthday yangu lakini surprise ya kutisha kama hiyo hapana, sitaki kwa kweli. Sidanganyi dada. Salima nilimwacha hapa na mtoto. Salima ndo nani? Aliuliza Kibibi kwa mshangao, na Anita alitoka nje huku akimfanya Zena pamoja na Kibibi na wao wamfuate.
Salma alimfikisha mtoto sehemu ambayo alikuwa ameagizwa na Teddy. Teddy alihitaji kumpokea na Salma alirudisha mikono yake nyuma. Nipatie fedha nikupatie mtoto. Teddy alimtizama Salma kabla ya kufungua buti la gari na kutoa kipochi kikubwa. Alikifungua na kilikuwa kimejaa hela. Salma alimpatia mtoto Teddy kisha akachukua fedha na kuondoka zake. Ilikuwa ni furaha sana kufanya biashara na wewe, alisema yo Salma na kuondoka. Teddy alitabasamu akimtizama na alipiga mluzi mmoja. Ghafla mbele ya Salma walitokea wanaume wawili waliomkamata na kuchukua kipochi chenye fedha. Salma, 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 mimi sio kwamba eti sikujui wewe. Nakufahamu vizuri sana shoga yangu. Imagine Hanselini akakupa milioni 20 au 30, nafikiri kwamba hutamwambia kuwa mtoto yuko kwangu. Halafu mara ukamwonea huruma kibibi na kumwambia kwamba mwanae mimi ndo ninaye. Tayari umeshaniingiza kwenye matatizo. Hivyo ili siri ibaki kuwa siri, basi huna budi ufe. Salma alicheka na kumwambia Teddy, unadhani sifahamu tabia yako? Ya ugeuka geuka. Naifahamu vizuri sana, na ndio maana kabla sija hapa sikuja mwenyewe. Salma alipopiga makofi mara tatu nako walitokea mabaunsa watano walioshiba. Alichukua kipochi chenye hela na kurudisha kauli yake tena kwa mara nyingine. Ilikuwa ni vizuri sana kufanya biashara na wewe. Teddy alimtizama kwa hasira. Salma aliondoka zake pamoja na mabaunsa hao aliyokuwa amewakodisha kwa muda. Pumbavu, alitukana Teddy huku akimtizama yule mtoto. Sema akijaribika kitu, bado nina namna nyingi za kuweza kufanya kupata pesa kupitia huyu mtoto kabla hata sijamuua. Hanselini alitoka nje ya nyumba yake baada ya kusikia kelele nyingi mlangoni. Alifungua mlango na hapo kabla hajatazama vizuri alisukumwa nje na Anita pamoja na kibibi walikuwa wameingia ndani. Ni nini? Aliuliza Hanselini kwa sababu ilikuwa ni haraka sana, hivyo hakuweza hata kujua nani alikuwa kamsukuma. Gerard, aliita kibibi na kuanza kufungua chumba kimoja akimtafuta mwanae, na ndivyo ilivyokuwa kwa Anita na Zena pia. Kibibi, aliita Hanselini baada ya kusikia sauti ya mkewe. Alifuata sauti ile na kumkuta kibibi aliyekuwa akitafuta hadi kabatini. Watoto wangu wako wapi? Aliuliza Hanselini na kibibi alizidi kutafuta tu. Kibibi, aliita Hanselini na kumgeuza. Zena na mdogo wake wako wapi? Usiniigizie tafadhali Hanselini, eh? Hebu nipe mtoto wangu. Mtoto gani na yupi tena? Watoto umewapoteza eh? Aliuliza Hanselini na kutaka kumpiga kibao kibibi. Mkono wake ulizuiliwa na Anita aliyemsukumia kitandani. Tupe mtoto, uliwakataa na kuwafukuza, tupatie mtoto. Hanselini aliinuka akiwa mwingi wa hasira kwelikweli na kuwatizama. Mama, mtoto hayupo, kila mahali nimemtafuta, alisema Zena akianza kulia. Nini? Yaani mtoto wa kiume utaniambia kama amepotea? Aliuliza Hanselini. Kibibi, hunijui wewe. Hebu subiri kidogo. Hanselini alikamata simu yake na kupiga polisi kwani alikuwa ameshamkatia kibibi Arabia kukimbia na watoto wote wawili. Mwisho wa yote, Kibibi pamoja na Anita walikamatwa na sasa walikuwa kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi. Baada ya siku mbili walihitajika tena kituoni. We, hicho kikoi ulikitolea wapi? Nilikiokota nje. Askari alitabasamu na kumuuliza, unafikiri kwamba inaingia akilini? Yaani umwache mtoto mdogo na Salma alafu uende ndani urudi Salma asiwepo wala mtoto asiwepo. Wakati Zena na Kibibi wanaingia ndani na wao wasikuone wewe. Anita, hebu naomba unieleze kwa mara nyingine mtoto yuko wapi? Kwani maelekezo yake hamjaelewa? Aliuliza Kibibi kumtetea Anita. Wewe ufahamu chochote Kibibi, ni vyema kabisa ukakaa kimya, alijibu askari wa polisi na kumtizama Kibibi. Sijui nini? Aliuliza Kibibi. Hujui kwamba huyo Salma, Anita pamoja na Teddy wote ni marafiki? Kibibi alishtuka na kumtizama Anita. Hujui wapi Anita anapatia fedha zake kwa ajili ya kutunza wewe na wanao? Fedha anapewa na mchumba wake basi. Askari polisi alicheka kisha akatoa picha takriban 10 na kuzitupa mezani. Kibibi alizivuta huku akimtizama Anita alionekana kunyong'onyezwa sana. Na hapo ndo kabasi mnajiuza machangudoa? Anita, aliita Kibibi kwa mshangao. Hebu ngoja nikupe historia ya huyu unayemuona hapa ya kwamba ni mkombozi wako na mchezo ambao amekuchezea eh? Kwanza siku ya tukio wewe kupigwa na Hanselini na yeye alijitokeza na kujifanya kwamba alikuwa mpita njia. Hiyo ilikuwa ni plani yake na Salma ili wakuweke mbali kabisa na mmeo. Unajua kwa nini walitaka kukuweka mbali na mmeo? Kwa sababu walimuona mwenzao Teddy kapata mwanaume mwenye hela na wao hawajawahi, hivyo njia ya kupata pesa ni kukutumia wewe ili kupata fedha za mmeo. Fedha hizo anazipataje sasa? Alizidi kuuliza askari huku akitengeneza kesi feki ya kumwaminisha Kibibi ya kwamba Anita hakuwahi kuwa mwema kwake ni kupitia kumteka mwanao mdogo wa kiume. Na hapa tunavyoongea mumeo Hanselini ameshaenda kutoa zaidi ya milioni 50 ili apatiwe mwanae ambaye yuko mikononi mwa Salma, ila bado yupo mikononi mwa Anita pia. Ni uongo Kibibi, usiamini kabisa, wote ni uongo. Mwongo ni mimi au ni wewe ambaye unawasiliana na Salma kwa siri? Aliuliza askari na kumpokonya simu Anita, kisha akaingia upande wa kupiga simu na kumuonesha Kibibi namba ya juu kabisa, kisha akaipiga na kuweka loudspeaker. Halo Anita, usijali, dili letu linaenda kutiki. Hanselini anatuletea hizo fedha sasa hivi ili nimpatie huyu mtoto wake, sawa eh? Vipi kesi inaendaje? Bado Kibibi anakuamini tumteke na Zena? Ha? Kibibi alishangaa na ndivyo hivyo ilivyokuwa kwa Anita. Salma, lini mimi na wewe tulipanga yote? Aliuliza Anita na simu ilikatwa na askari polisi. Mpaka unaifahamu sauti yake alafu unasema kwamba lini ulizungumza naye? Anita, aliita Kibibi akiwa ameshaamini uongo wote ambao ulikuwa umetungwa na askari yule mchafuzi wa sheria. Mkamateni huyu mweke ndani tumsubiri mpuzi mwenzake. Dada, ni uongo jamani, alizidi kulia Anita huku akiwa anamfuata Kibibi na kumshika. Nitakurudia pindi nitakapokuwa nimempata mwanangu, subiri kwanza. Kibibi aliondoka na Anita akakamatwa. Dada, alibaki akiita kwa sauti na wala haikusaidia. Akiwa anapelekwa mahabusu mbele, alimuona Teddy akitabasamu na kumuuliza, huruma zako zimeishia wapi sasa, mama mchungaji? Ole jinsi ulivyotoa hadi bikira yako kwa ajili yake, alafu eti leo hii hakuamini kupitia story ndogo tu ambayo nimeitengeneza, kisha nikachanganya na fedha kidogo za mumewe. Unajua kitu usichokijua kuhusu Salma ni kwamba anapenda fedha kuliko hata uhai wake. Anyway, sina siku nzima hapa, natumaini kwamba utapata mtu wa kuja kukutembelea mara moja moja utakapokuwa gerezani, okay? Oh, samahani, kumbe wewe ni yatima sasa. Utaishije jamani? Ngoja nitatizama namna ya kuweza kuyafupisha maisha yako ukiwa gerezani eh? Teddy alimsogelea karibu na kumwambia, muda mwingine kielele cha kusaidia watu kitakuponza na huruma zako ndizo ambazo zilizokuponza. Ona sasa, umepoteza utu wako na uaminifu wako pia. Teddy, ulaaniwe wewe mbwa, alifoka Anita kwenye masikio ya Teddy na Teddy aliyakungunta na kumjibu, sio mara ya kwanza wewe kuniambia mimi hilo neno, na mpaka leo rana yako hata gaishiki. Sasa itakuwaje eti mami wangu? Teddy alimfyonza na kuondoka zake huku akimwacha Anita aliyekuwa amebaki akilia tu kwa uchungu. Anselini alikabidhiwa mwanae baada ya kutoa fedha ambazo alikuwa ameambiwa atoe. Salma alipanda gari na kuondoka baada ya kupokea fedha hizo. Ghafla vilisikika ving'ora vya polisi vikiwa vinamfanya Salma shangae. Teddy, hatukubaliana hili. Unataka kunisaliti tena eh? Anselini alibaki kumtazama mtoto wake mdogo kama yuko salama huku akiteremsha tu machozi yake. Baada ya mwezi mmoja hivyo, mahakama hii inatoa hukumu ya Anselini akabidhiwa watoto wake wote wawili. Kibibi alipiga magoti yake chini huku akilia kwa uchungu sana. Zena naye alibaki akilia kwa kutaja tu jina la mama yake. Mkono wake ulikamatwa vyema na baba yake na kumfanya siende popote. Mtoto mdogo Gerard naye alikuwa yuko mikononi mwa Teddy akiwa anaangua tu kilio kama vile alikuwa akifahamu kinachoendelea. Kibibi alimfuata mumewe na kumpigia magoti mbele yake. Tafadhali namuomba Gerard, bado ni mdogo sana, anastahili kunyonya kifua changu mimi. Nitajitahidi kuwa makini sana, nitafanya kile ambacho naweza utakachokuwa unaniamrisha tu. Kibibi, amka, upo unatoto kwa mchana wewe. Yaani siwezi kukupa mtoto wangu hata mmoja. Mimi sitoi sadaka watoto wangu. Sasa hivi kuwa free tu, fanya utakachokuwa unataka mama. Una uhuru huo, sawa eh? Anselini alifungua mlango wa gari yake na kumuingiza Zena ambaye bado alikuwa akimlilia mama yake. Kibibi alimfuata Teddy na kumpigia magoti mbele yake. Tafadhali niombee na anipe tu Gerard, bado mtoto wangu ni mdogo sana. Teddy alitoa miguu yake kwa nguvu ambayo ilikuwa imeshikwa na mikono ya Kibibi na kumfanya Kibibi aondoke chini. Jamani, naombeni basi mtoto mmoja, aliongea kwa nguvu na hakuna aliyemsaidia zaidi ya kumtizama tu. Teddy alimfuata hakimu aliyekuwa ametoa hukumu ya kesi na kumwomba, wewe ni mwanamke kama mimi, tafadhali sana, najua kwamba nilifanya kosa, lakini mwanangu ni mdogo sana, ana miezi 4 tu na bado anahitaji malezi yangu. Kama hujaridhishwa na hukumu unaruhusiwa kukata rufaa tafadhali, ninahitajika kwenye kesi nyingine. Hakimu aliondoka na kumwacha Kibibi ambaye hakuona ni nani wa kumsaidia tena. Dada, ilisikika sauti ikimuita na alipopandisha macho yake alimuona Anita. Anita, nenda ukamteke Gerard kisha unipatie mimi. Tafadhali hebu sogea hapa niseme kuegesha magari eh. Ilikuwa ni sauti ya mfanyakazi wa mahakama ile na hata Kibibi aligundua kwamba sio Anita. Alisema Anita na kutoka resi kweli kweli. Alifika gerezani na kuhitaji kuonana na Anita.
Alipitisha kama dakika 5 na askari alirudi. Amesema kwamba hahitaji kuonana na wewe. Eh? Aliuliza Kibibi kwa mshangao kweli kweli, na alihitajika kuondoka. Ndani ya gereza Anita alikuwa ameshikilia nondo akijiuliza, dada, utakuja lini kunitembelea? Ina maana ndo kwamba umeamini uongo wote ambao umeambiwa juu yangu? Alizidi kulia Anita na kuyafuta machozi yake. Naamini kwamba utakuja kunitembelea tu, bado nina imani hiyo tu mimi. Kila mara Kibibi alijitahidi sana kufika gerezani hapo, ila bado jibu lilikuwa ni lile la uongo ya kuwa Anita hahitaji kabisa kuonana naye. Siku moja akiwa anaondoka, Anita alimuona, kwani alikuwa yuko nje wakicheza michezo mbalimbali. Dada! Aliita Anita kwa sauti kubwa iliyokuwa imejawa na furaha kweli kweli. Dada! Aliita tena, na Kibibi alikuwa ni mwingi wa mawazo huku akiwaza kwa nini Anita hahitaji kuonana naye. Anita alianza kukimbia akizidi kumuita, na kwa mbali askari aliyepewa dili na Teddy ahakikishe ya kwamba Anita na Kibibi hawaonani. Aliweza kumuona Anita akimuita Kibibi. Alimfuata Anita na kumziba kibao huku akiwa anamvuta. Kibibi alijikuta akigeuka na kwa mbali alimuona Anita akirusharusha mikono yake. Anita! Aliita Kibibi naye akianza kurudi ndani. Alizuiliwa mlangoni. Muda wa kuona fungo umeisha, hivyo huruhusi kabisa tena kurudi ndani. Lakini Anita nimemuona, naomba kuongea naye. Tafadhali elewa na uondoke. Kibibi aliondoka, ila alihisi utofauti. Hakuna uwezekano Anita kwamba hahitaji kuonana na mimi pale. Alikuwa anazuiliwa kabisa kwamba sionane na mimi. Alijitazama na kuanza kulia. Usikute yote aliyosema amemsikiza mtoto wa watu jamani. Kibibi alianza kulia na sasa aliamua kufuatilia kwa umakini kipi kilitokea. Nashukuru kwa taarifa, basi hakikisha kwamba unamhamisha gereza, nitakupatia fedha nyingi zaidi. Alisema hayo Teddy na kukata simu. Nani ahamishwe gereza na fedha nyingi sijui nini ndo nini? Aliuliza Anselini aliyetoka bafuni na hakuwa ameelewa hata kilichoongelewa na Teddy zaidi ya kusikia tu. Gerard alianza kulia na hiyo ndio ikawa pona pona ya Teddy. Mbona umewahi kuamka hivyo? Teddy aliuliza swali hilo akimfuata Gerard na kumnyanyua kutoka kitandani. Ghafla zikasikia kelele kwa nguvu kutoka kwa mfanyakazi na kufanya wote watoke chumbani. Anselini alifika katika chumba cha binti yake na alishangaa baada ya kuona mapovu yakimtoka mwanae mdomoni na macho yakiwa yako wazi. Zena, aliita Anselini taratibu kabisa na akianza kumsogelea mwanae. Zena, alimuita tena na kupiga goti kisha akaanza kumuita kwa sauti taratibu. Zena binti yangu, aliita na kumpapasa kichwani na kuwa kama mtu aliyechanganyikiwa hivi. Amka eh? Kwa nini unalala alafu umeacha macho wazi namna hii eh? Bosi, Zena amekunywa vidonge hivi vya usingizi chupa nzima. Shh, nyamaza kabisa, alisema Anselini na kuzidi kumuita binti yake. Haya, ukiamka sasa hivi na kupeleka kwa mama yako. Si kila mara unanisumbuaga tu kuhusu mama yako. Haya, amka eh. Teddy alitabasamu na kusema, nakupenda kwa sababu una akili sana na unasikiliza watu wakubwa kwa umakini sana wewe mtoto. Teddy alikumbuka alivyomfuata Zena aliyekuwa akimlilia mama yake. Unadhani kwamba ukilia ndio babako atanifukuza hapa na kumleta mamako? Hapana, ila kuna kitu ambacho unaweza kufanya na kusababisha mamako akawa hapa eh? Teddy aliinuka akiwa na Gerard kisha akamwachia na kuwahi kumdaka huku akimfanya Gerard aanze kulia. Unamfanya nini mdogo wangu? Aliuliza Zena akitaka kumfuata na Teddy alimwelekezea mahali ilipo jaba la maji. Kama unahitaji mamako aje hapa inabidi wewe uondoke. Na kama unahitaji mdogo wako awe salama pia basi inabidi wewe usiwe salama. Unamaanisha nini? Mshike mdogo wangu vizuri bwana, unamuumiza eti. Teddy alimsogeza karibu na jaba la maji zaidi. Wewe ufariki ili mamako aingie katika hii nyumba na kumlea mdogo wako. Sihitaji watu zaidi ya wanne hapa ndani kwangu. Alimpatia Zena Gerard na Zena alianza kumbembeleza mdogo wake. Usithubutu kumebeba chochote kile, maana maisha ya mdogo wako yapo mikononi mwako eh. Teddy aliondoka na usiku wake alileta kikopo cha vidonge vya usingizi. Natumaini kwamba umefikiria vizuri. Ukivinywa zaidi ya 10 basi utaokoa maisha ya mdogo wako Gerard na kumfanya mamako aingie hapa. Teddy aliondoka na hapo ndipo ulikuwa ni mwisho wa kumbukumbu yake. Alirejesha macho yake kwa Anselini na Anselini alimuinua binti yake huku akihitaji kumpeleka bafuni. Anselini, unataka kufanya nini? Mtoto tayari ameshafariki huyo, embu jikontrol basi. Anti, embu mshike huyu mtoto. Alimpatia mfanyakazi mtoto na kabla hajamshika mtoto alimwachia kimakusudi kabisa. Du. Bwana bwana. I say sehemu inanikumbusha ile simulizi fupi ya kusema kwamba nimsamehe kweli. Kweli nimsamehe. Kama hujasikiliza simulizi fupi mzee itafute. Sawa eh?
Alafu naomba ukamchukua yule Leila ndani ya ile simulizi fupi ambaye jamaa anauliza kwamba nimsamee kweli. Nifanishie na Teddy alafu niambie nani ni mkali kati ya wawili. Anaongelea Teddy na Leila, nani ambaye ni mkali? Japo Teddy hatujafika mwisho kujua ukali wake ni upi. Unaona? Ila leo tulifika mwisho. Tuliona mambo yake yote aliyokuwa ameyafanya. Na katika comment 99.99 waliokuwa wamejibu ile swali kwamba nimsamee kweli, walisema kwamba usimsamee, na hata kama ukimsamee usirudie naye tena. Ipate hiyo simulizi alafu uje ucomment kwamba kati ya Teddy na Leila nani ni mwamba zaidi katika masuala ya ufirauni, ya nani ni shetani zaidi. Hapana, watu wengine hata shetani zako wakataa kwamba bwana mimi simjui huyu mtu bwana. Simfahamu kabisa kwenye roho zangu mimi ya watu wa kishetani, mimi hapa huyu hayupo. Basi huo ni mwisho wa sehemu ya 5. Simulizi bado inaendelea bado sana yani. Kwa hiyo inawezekana Teddy akawa ni mnyama kuliko Leila. Umeona bana? Tutajua mbele ya safari. Mimi director weni, asante kwa Sarma Rashid Ramadhani kwa utunzi wake bomba kabisa. Ni simulizi ambayo inaelimisha kwa sababu mwisho wa siku tunasema karma. Tafsiri yake ni kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Yaani unachopanda ndicho utakachovuna. Teddy atavuna nini? Twende pamoja mpaka mwisho wa simulizi utapata kujua Teddy anavuna kitu gani. See you in the next episode, Karma by Sarma.